Kupata haki yoyote kwa mume wangu aliyekufa hapa. Mimi nashangaa, nasikia eti leseni na nyanyasa. Mimi mume wangu nitalipweje? Na mwanamume ameniachia watoto 10. Nitawatunzeje? Nitawafikeje? Mimi naomba Samia atutetee wanawake, kama si wanawake ambao tutampa kura. Tunaomba Samia atutetee wanawake tupate haki na wachimbaji na watoto wetu tuliofiwa na wanaume zetu tumeachiwa. Tufanyeje? Tutakuwaje?
Wachimbaji wadogo wa madini katika mgodi wa Ikinibushu wilayani Bariadi mkoani Simiyu wamelalamika kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na watu waliopewa leseni za umiliki eneo hilo kwa kutaka kuchukua maduara yao na kuwaondoa. Vitendo hivyo vinatokea licha ya waziri wa madini Anthony Mavunde kuagiza wachimbaji wadogo wa dhahabu katika mgodi huo wapewe leseni na wasiondolewe wala kunyanyaswa, ikiwemo kuhakikisha haki zao zinalindwa.
Mimi ni mjane, nimefiwa na mume wangu pamoja na kaka zangu watatu. Wamefia pale kwenye turencha, lakini mpaka sasa niko hapa navumilia kwa ajili ya kutafuta haki. Lakini hawa wenye maleseni wamekuja, wamekabidhiwa leseni, bado wanataka watunyang'anye hata zile 200. Haki za waume zetu na hao ndugu zetu tutazipata wapi? Kwani wasituruhusu turencha tuendelee na kazi tulizoachiwa pale, tuendelee na kazi.
Mume wangu alikuwa anaitwa Torota, alifia hapa. Mimi kwa kweli tangia afe naona ni unyanyasaji kila siku. Sijawahi kupata haki yoyote kwa mume wangu aliyekufa hapa. Mimi nashangaa, nasikia eti leseni na nyanyasa. Mimi mume wangu nitalipweje? Na mwanamume ameniachia watoto 10. Nitawatunzeje? Nitawafikeje? Mimi naomba Samia atutetee wanawake, kama si wanawake ambao tutampa kura. Tunaomba Samia atutetee wanawake tupate haki na wachimbaji na watoto wetu tuliofiwa na wanaume zetu tumeachiwa. Tufanyeje? Tutakuwaje?
Itakumbukwa mwezi mmoja uliopita mgodi huo uliua watu 23 kwa kufukiwa na udongo wakati wakiwa ndani ya mashimo wakichimba dhahabu, hatua ambayo ilimfikisha waziri wa madini katika eneo hilo na kuzungumza na wachimbaji hao na kutoa maelekezo kwa katibu mkuu wa wizara hiyo kuhakikisha uchimbaji unaendelea kufanyika kwa kuzingatia usalama. Aidha, waziri wa madini aliwahakikishia wachimbaji hao haki zao za msingi zote zitalindwa, ikiwemo kutoondolewa katika mgodi huo ambao sasa wachimbaji hao wameeleza kushangazwa na vitendo vinavyoendelea wanavyofanyiwa na watu wanaodai kuwa ndio wamiliki wa eneo hilo.
Niko hapa kuruhusu uchimbaji uendelee, mtaendelea kufanya kazi hii katika eneo hili, lakini kwa hivi sasa, kwa sababu ya usalama katika eneo hili, naielekeza timu yangu ya katibu mkuu na timu yako Wizara ya Madini, kabla hawajaendelea na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa madhara yanaweza kutokea tena. Kwa kabla hawajaendelea, wataalamu muongoze vizuri na mje hapa muwape masharti ya nini kifanyike, muongoze vizuri ili waanze uchimbaji ambao hautakuwa na madhara. Lakini kwamba mnaondoka, haondoki mtu, mtaendelea kuchimba katika eneo hili. Hiyo ni ridhaa ambayo imetolewa. Mtaendelea kuchimba, tutatoa leseni, lakini kwa masharti ambayo nimeyasema, ni lazima kwanza mpaka timu yangu iweke mazingira sawa ya usalama, ndiko shughuli ziendelee. Siwezi kuruhusu hivi sasa katika mazingira yaliyopo mpaka timu hii ikae ifanye jambo hilo kwa uharaka. Sasa uharaka huo sio wa kwangu mimi tena, uharaka huo ni wa kwenu ninyi. Kwa hiyo tutafanya mambo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi yako ya mkuu wa mkoa utajua utaratibu mtakaoweka. Hakikisheni ndani ya muda mfupi ujao inatengenezwa kikundi hapa kwa ajili ya sisi kuwapatia leseni. Mimi kikundi kikiundwa, katibu mkuu, leseni isizidi Ijumaa hiyo imeshatoka, watu waanze kuchimba rasmi hapa.
Hata hivyo, wachimbaji wadogo wamekuwa wakilalamika kutozwa fedha kiasi cha shilingi milioni 15 kila duara kinyume na makubaliano ya serikali, na kwamba walivyohoji fedha hizo ni za kazi gani, ndipo walipoitwa na kuhojiwa na mkuu wa wilaya ya Bariadi. Baadhi ya wachimbaji hao ni baadhi ya viongozi wa serikali wilayani humo kushiriki kuwakandamiza, huku wakiwa wameruhusiwa na waziri wa madini kuendelea na uchimbaji katika eneo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, mmoja wa wachimbaji hao Yohana Makurutu Sinta alisema wamekuwa wakiitishwa mara kwa mara, ikiwemo kukamatwa na kutishiwa kupewa kesi kutokana na wao kudai haki zao, kutaka waendelee kufanya shughuli zao za uchimbaji katika eneo hilo.
Ndugu mwandishi wa habari, tumefika hapa, maduara yetu tulikuwa tunayafanyia kazi, leo hii tunaambiwa tulipe milioni 45 kwa maduara matatu, kana kwamba kila duara milioni 15. Hiki kitu kimetustua, kimetuchanganya, kimeleta taharuki. Baada ya hapo, ndugu mwandishi wa habari, kilichotokea sisi tukaona tufate utaratibu, tukaondoka pale, tukalalamika, tukaenda kwa mheshimiwa DC. Baada ya kufika kwa mheshimiwa DC, sisi tulikuwa tunapewa vitisho. Mara unaulizwa mnada wa ng'ombe uko wapi, mara kijiji, mara unamjua mwenyekiti wa CCM. Sasa hivi vitu vilituchanganya, lakini sisi kilio chetu tunachoomba, sisi hatuna matatizo na waliopewa leseni kwa ajili ya kutusimamia. Wao ndio wanatengeneza vurugu kwa kutaka kutupora maduara yetu ambayo tulikuwa tunayamiliki kabla ya leseni. Hicho ndicho kinachotuchanganya mheshimiwa.
Lakini bado huku watu walialikwa, watu wameuza mifugo yao, wametumia gharama zao kwenda kule, wanaenda kushindishwa njaa, lakini watu wanafukuzwa.
Aidha, wachimbaji hao walimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutazama mgodi huo, kwani katika mgodi huo wamepoteza ndugu zao sambamba na wakina mama waume zao kutaka kuondolewa kwenye hayo maduara ili wamiliki wa leseni wayachukue kwa kutumia nguvu. Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.